Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea na kitabu cha Matnul Arba'in an-Nawawiyya katika hadithi ya 41, Alhadi wal Arba'un. Alhadithu alhadi wal arba'un, hii ni hadithi ya 41 na tutasoma insha Allah na hadithi ya 42 mwisho wa hadithi katika kitabu. An Abi Muhammadin Abdillahi Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qal, imepokewa na babake Muhammad Abdillahi Amr ibn al-As, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaelee wao wawili. Abdillahi alikuwa ni sahaba na Amr ibn al-As pia alikuwa ni sahaba. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amenena Bwana Mtume Muhammadin, rehma na amani zimshukie, la yu'minu ahadukum, hawi na imani mmoja wenu. La yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, ina maana hawi na imani kamili, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan ni yenye kuandama, tabaan ni yenye kuandama, yani ni yenye kufuata, lima jitu bihi, kwa yale niliyokuja nayo, lima jitu bihi, kwa yale niliyokuja nayo. Hadithun sahihun, hii ni hadithi sahih. Rawainahu, tumeipokea, yani Alimamu Nawawi ndio mwenye kusema hapo, fi kitabi lhujjati, katika kitabu cha Hujja, biisnadin sahihin, kwa isnadi iliyo sahihi. Hadithi hii inatufundisha miongoni mwa mtu kuwa na imani ni yale anayoyapenda. Hawa ni lile unalopenda, na neno hawa Kiswahili hutumika, huyu ana hawa, mara nyingi hutumika kwa maana yasiokuwa mazuri. Hatufuati hawa zako, huyu ana hawa, yeye ni mapendeleo. Sana hutumika bimaana ya mapendeleo. Sasa hawa katika lugha hapa tukisoma ni matamanio na mapenzi ya mtu. Asili ni hivi, kisha yakawa yatatumika vibaya yale mapenzi, ndio ikatumika neno hawa kwa maana ya upendeleo. Sasa mapenzi ya mtu hayakukatazwa, si makosa mtu kupenda chochote lolote, lakini hadithi yatufundisha latakiwa liwe lina mfurahisha ama laambatana na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Si lazima awe amelifanya, lakini likiwa lina ilaka, yani mafungamano, ama limefanana na lengine, ama lau mtume mwenyewe yuko atafurahi, jambo hili mimi nalifanya, mtume hakufanya, lakini lina upicha mzuri, lafanana na jambo fulani, basi pia litakuwa si baya. La taban lima jitu bihi, ni lenye kufuata kwa yale ambayo nimekuja nayo. Yani hapa tabaan lima jitu bihi, lafuata, ina maana sio kuwa afanye yale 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 yale. Hii ni tofauti. Mtume hakusema matamanio ya mtu yawe nafsi ya aliyokuja na mtume, yawe na maambatano, yawe na mafuatano na alokuja nayo. Mtume akipenda watu wafurahi, umekuja na jambo ambalo la kufurahi ama kufurahisha. Kwa hivyo mtume pengine hakwenda beach na mke wake, Lakini Mtume alikuwa akiketi na vizuri na wake zake. Sasa wewe je, kule kwenda na mke wako beach, pengine si siku ya Jumapili ama siku ya fujo fujo, ni umempeleka tu nyinyi kama family, itakuwa ni wema katika kumfanyia mke wako. Hukufanya wewe kwenda kumasia na nini, umesema leo hata nimpeleke mke wangu baharini. Sasa Mtume hakwenda na mke wake baharini, lakini je, Mtume alikuwa akimfurahisha mke wake ama hamfurahishi? Kwa njia gani? Njia mzuri. Na wewe umeona hii ni njia mzuri, umeepukana na masia, siku za fujo, mahali pasokuwa na heshima, mmeenda siku yenu faragha, wakati wenu mzuri na watoto na chakula chenu, basi itakuwa ni matamanio yako na hayatopingwa na mfano na mfano mwingine. Kwa hivyo yatakiwa tusifanye tu yale ambayo yataudhi na yataenda kinyume na alivyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhadithu thani wal arbauna, hii ni hadithi ya 42. An Anas radhiyallahu anhu qal, imepokewa hadithi hii na Sayyidina Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee. Qal, amenena Sayyidina Anas, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie akinena, qala Allahu ta'ala, amenena Allah atukhshio. Hii ni hadithi al-Qudsi. Ukisikia hadithi imeanza na qala Allahu ta'ala, huwa ni hadithu al-Qudsi. Kwa jina lingine huitwa hadithu rabbani, kwa jina lingine pia yaitwa hadithul ilahi, hadithul ilahi, hadithur rabbani, hadithul qudsi, zote ni hadithi ambazo zimetamkwa na Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuelezwa na Bwana Mtume Muhammad. Na pana farq, tofauti baina al-Qur'anul Karim wa hadithul qudsi. Qur'ani maneno ya Allah, hadithul qudsi ni maneno ya Allah, lakini utofauti wapatikana zile zaitwa sura yani, na ziko na aya na mizani zake, namna zinavyoisha, namna majina yake, namna ya kupiga audhu billahi, bismillahi, na waweza ukaswalishia. Hadithi al-Qudsi huwezi kuswalishia ile la yamassuhu illa almutahharun. Lakini hadithi al-Qudsi hata kama hauko tahara waweza kushika, na tofauti nyinginezo. Qala Allahu ta'ala, ya ibna adama, Allah tushio amenena, ewe mwanadamu, innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka, hakika yako wewe mwanadamu, ma da'autani, mwida waniomba mimi, mwida unaniomba mimi, yani maadamu wewe waniomba mimi, ama wakati wowote utakapokuwa waniomba mimi, warajautani, na wanitarajia mimi, ghafartu laka, nitakusamehe. Mwida waniomba, mwida wanitaka msamaha, nitakusamehe. Ala ma kana minka, pamoja ama juu ya ambayo yatakuwa kwako wewe. Ala ma kana minka, juu ya yote ambayo yako kwako wewe, yani pamoja na utakayokuwa nayo. Wala ubali, wala sijali, wala sijali ama wala sitojali kukupa unachokiomba wala kukusamehe unayotaka kusamehewa. Ya bna adama, ewe mwanadamu, lau balaghat dhunubuka, lau yatasikilia madhambi yako, yani lau yatafika madhambi yako, anana samai, kileleni mwa mbingu. Anana samai, kileleni mwa mbingu, yani juu kabisa ya mbingu, uwe na madhambi mpaka yafike mbingu ya saba. Thumma astaghfartani, kisha ukanitaka mimi msamaha, ghafartu laka, nitakusamehe. Ya bana adama, ewe mwanadamu, Innaka, hakika yako wewe, lau ataitani biqurabil ardi khataya, lau utanijilia mimi na vitembetembe vya michanga ya ardhi, khataya, yawe ndiyo makosa yako. Lau utanijia mimi kwa tembetembe ama kwa tembe za michanga ya ardhi, khataya, kwa makosa ama makosa yako yawe ni kama idadi ya tembe za mchanga wa dunia nzima. Thumma laqitani, kisha ukanikuta mimi, la tushriku bi shay'an, hunishirikishi mimi na chochote, hukufanya shirki pamoja na madhambi yote hayo mingi. La ataituka, nami nitakujilia wewe, biqurabiha, na idadi ya tembe za mchanga wa ardhi yote ama dunia nzima, maghfiratan, kwa msamaha. Yani nitakupa pia msamaha kwa idadi ya tembe za mchanga wa dunia nzima, nitakusamehe madhambi yote. Waqala rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na alimamu Tirmidhi. Waqala hadithun hasanun sahihun, na amenena hadithi hii ni hasan tena ni sahih. Hadithi yatufundisha mambo mbalimbali. Kwanza ni kuwa tufanye wingi wa kumwomba Allah, yeye yuko tayari kutupa. Binadamu twafanya juhudi kubwa kuombana sisi kwa sisi, lakini Mungu hufurahi sana tunapomwomba. Wala sikuwa tusiwaombe binadamu, lakini ile tawadhu kubwa tunayoifanya kwa binadamu wenzetu, kwa nini tusifanye kwa Allah ambaye yeye wale mabosi ni sababu, lakini Allah ndiyo hakika huwa raziq. Kwa nini tumsahau raziq? Tusimnyenyekee zaidi, tukamjipendekeza kwake zaidi, tuwe sisi hatumuombi na msamaha pia twakosea, kwa nini haturudi? Na yeye yuko tayari kutusamehe, wala hajali, si kama binadamu mpaka tena kuitwe vikao na nini. Msamaha wa Allah kwa yale tuliyomfanyia, hakuna kikao cha Jibrili wala Mikaili wala Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waketi ndio tuombe msamaha. Ni sisi tu tukubali kuinua mikono ya msamaha, wala yeye hatojali, atatusamehe. Ewe mwanadamu, basi usife moyo, hata kama una madhambi mengi hayawezi kufika mbingu ya saba. Imetajwa anana sama, kileleni mwa mbingu, lakini madhambi yetu kwa nisba ya waliofanya madhambi, hawa watu huua wengine kila siku mamilioni na malaki. Wewe pengine hata mtu mmoja hujaua, wakata tamaa ya msamaha nini? Kuna watu ukisikia madhambi yao wewe utajiona ni sahaba, namna wanavyomwasi Allah. Kuna watu humwasi Allah, waliyadhu billahi min dhalik. Sasa kwa nini mimi na wewe hivi vyetu vidhambi? Kisikia Firauni hao wanachinja watu leo katika ulimwengu wa vita, watu piga mabomu, huwa watu wazima, wanawake, watu wazima, kina baba, watoto walioko matumboni, huwa wala hawajali. Wewe hukufanya yote hayo, basi hata kama umeyafanya na ukajuta ukawa tayari kurudi kwa Allah, Allah yuko tayari kusamehe. Na ni makosa pia kumwambia mtu we haya uliyofanya usamehewe, wewe wa motoni wewe, wala usiombe tauba. Mwenye tauba ni Allah. Kama mmoja yasema sijui fulani lao ataingia peponi, mimi siko tayari nitaingia motoni. Maanake kama yeye amemkatia, yeye ataenda motoni, yule asompenda ataenda motoni, yeye ataingia peponi. Na lau ataingia peponi yule asompenda, basi yeye hatokubali, ataingia. Hii ni addi tena. Saa ingine usikie shekhe haswa, hata si awam ama jahil, ni mtu mu'tamad atoe maneno kama haya.
Huwatishia watu wengine kurudi nyuma kuomba msamaha. Basi Mungu yuko tayari kukusamehe madhambi yako yote, hana hasara ya kusamehe Allah. Na wewe usione hasara wala kutishiwa kuwa hutosamehewa na yoyote, ama mtu haifai kumtishia mtu kuwa huyu hasamehewi. Msamaha ni milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nitakoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe, na Allah atawalipa kila la khairi. Wama tawfiqi illa billah wa radiyallahu an mashaikhi al ahya minhum wal amwat wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.